Yes, mwanao hapa baba la baba wa Sechi Media One. Na hili pindi lako pendwa kabisa jioni hii ya leo ni Search Sport One. Tumekuja kukuangazia hapa mchezo uliopita hivi punde. Hivi punde tumeona watu wamecheza vizuri kwa uwezo wao na mambo yameenda kombo, waliopata wamepata, waliolia wamelia, na hii yote ndo kalba ya mchezo. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, ni football. Haya ni mambo ya football, kwamba kuna kupoteza, kuna kuscore, kuna kushinda. Kwa hiyo baada ya makosa wenzako wakishaona kwamba kosa lako ni hili, watu wana correct zile nini, zile chance. Kwa hiyo makosa lazima asaishwe na makosa watu lazima atumie hiyo fursa. Kwa hiyo shout out kwa wanangu wote walioshinda wa Dodoma Jiji, kongole kwenu, mmefanya jambo jema, mmeenda kusimamisha mnara, maana wale watu walikuwa unbeaten, yani walikuwa sio nisemeje, yani mpaka hawajawahi kufungwa kwa mara ya kwanza katika duru hii ya pili.
Hawajawahi kupigwa yani Tanzania, hawajawahi kufungwa na timu yoyote. Dodoma Jiji wameivunja unbeaten.
Dodoma Jiji amsimamisha Yanga, aenda kumsimamisha Yanga, mbabe wa wababe. Huyu ni Yanga da Afrika.
Wamepoteza rekodi ya Yanga.
Leo wameenda kuuvunja huo mwiko. Mimi niseme na hii ndo mwanzo. Kumbe funguo alikuwa nazo Dodoma, funguo za Yanga walikuwa nazo Dodoma.
Dodoma.
Dodoma kaenda kufungua mageti, na hii tutarajie back to back, back to back. Hii tutarajie back to back, tutakuletea uhalisia na shuhuda zote, makosa ya Yanga waliofanya. Oya miss, the boy, the boy.
Uchambuzi wote sasa tutakuletea hapo ndani ya Sechi Media One nikiwa na baba la baba the boy hapa in the building. Leo bwana, tunaangalia mchezo wa Young Africans na Dodoma, mchezo ambao Yanga waliowatoa Dodoma kwao wakawapeleka Singida, kwenye uwanja wa Singida Big Stars pale kwenye pichi fulani iliyonyooka. Yanga wameukataa ule uwanja wa Dodoma na labda wameona kuna changamoto baadhi pale,
Changamoto ni hiyo kwamba wameogopa kurogwa, wanajua kwamba ule uwanja washachezea, washaenda kuuvuruga.
Wameogopa kurogwa.
Simba wamehusika kule, wameenda kuwashika mkono Dodoma.
Sasa ni matokeo gani ambayo wanayotegemea?
Nyinyi ndio mnatuharibia sisi, nyinyi mnatuharibia, nyinyi mnatuharibia sisi, nyinyi kila tulipo.
Hapana, Simba sio watu wa mambo hayo. Simba sio watu wa mambo hayo.
Mimi nakumbuka ile kauli yenu kwamba mkitoa mguu tunaweka mguu, mkitoa mguu tunaweka mguu, mkitoa mkono tunaweka mkono.
Hapana, mchawi wa Yanga alikuwa ni kocha Pedro, ndio maana alifukuzwa, ndio maana umeona Young Africans baada ya kuona matokeo yanakuwa ya hovyo toka mechi ya Simba Sports Club na mechi ya KMC wakaona bora amfukuza Pedro kwa sababu Pedro alikuwa ndo mchawi wa Yanga.
Lakini yes, kumbuka kwamba huyo Pedro pia, kwamba kocha wetu Pedro kipenzi kabisa cha wananchi, kumbuka hajawahi kupoteza mchezo katika NBC Premier League.
Yes, ni kweli.
Ni mechi moja tu ya Mapinduzi ambayo ile ni fainali aliyopoteza, lakini Mwamba alikuwa na consistency iliyo nzuri, yaani alikuwa na ushindi back to back, back to back, back, ni sare sare mbili tu.
Of course. Kwa hiyo nataka kusema kwamba huyu kocha mpya aliyeingia ameingia na gundu ndani ya Yanga.
Eh? Kaingia na gundu atoke, si hatumtaki, wananchi hatumtaki, aondoke hiyo kocha, atoke arudi kwake Azam.
Hapana, inawezekana ni mchezo ambao haujaenda sawa kwa upande wa Young Africans.
Hamna, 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 hamna. Wewe unapangaje kikosi vile? Unamwachaje Diarra nje? Eh? Alafu namjua kabisa Masalanga, Masalanga ni AFCON ya wapi?
Masalanga ni kipa wa AFCON.
Anadaka bata bwana.
Alidaka AFCON, unakumbuka AFCON alitusogeza?
Hata mwenyewe anadaka au Masalanga kati Masalanga inabidi achunguzwe.
Ha? Hapana, naona hata naniu Mwamnyeto kidogo alimchomesha Masalanga pale kwenye goli moja ambalo lilofungwa kwa njia fulani hivi ya kwanza Mwamnyeto alilikwepa lile, Masalanga akafanya kama anachupa kwenye maji hivi, lakini mwisho wa siku chuma imeingia nyavuni.
Au Mwamnyeto kabeti nini?
Hapana, Mwamnyeto hajabeti, Mwamnyeto tumemzoea na tunamjua, ni vitu vyake vile ni kawaida kuscore vile.
Ndio magoli yake. Kuscore.
Mwamnyeto hajaanza leo yale mambo, ni muda mrefu. Unaogena Mwamnyeto wewe?
Iko wazi. Iko wazi.
Bamnyogode, I say Young Africans ana wakati mgumu kwa sasa kwa sababu tayari amepata pigo na Dodoma Jiji amepunguziwa pointi 3 na hapo hapo anaelekea mechi na Azam. Je, Azam huyu aliyetoka kugongwa goli 4 na Bamnyogode Wachuga unahisi Young Africans wataenda kupata ushindi mbele ya Azam?
Mimi nasema kwamba mimi nikwambie kitu kwamba naenda straight hivi na nyoka kwamba hiyo game ya Azam na Yanga inakwenda kuwa sare.
Pointi 3 muhimu.
Game itakuwa nzito, game itakuwa ngumu, na huyu nani tumuite coach nani?
Yeah, coach Morin.
Nani huyu coach wa Azam?
Yeah, Ibenge, Fai Ibenge.
Ibenge, Fai Ibenge hatakubali kupoteza tena hiyo game.
Yeah.
Hatakubali, saizi ana kiu ya ushindi na anataka aonyeshe makali yake kwamba yeye ni nani.
Itakuwa ni aibu kwake.
Kama kaweza kumsimamisha Mwamba Kachil, Simba Sport Club kaweza kumsimamisha yule, Azam ni nani, Yanga ni kitu gani.
Of course. Of course.
Kwa hiyo anajua kwamba nini afanye na anajua hakuna wa kumzuia kwenye hili. Mimi kuahidi kitu, Azam anaenda kufanya wonder.
Of course.
Azam anaenda kufanya ajabu.
Mambo yasiyotarajiwa.
Yaani vile msivyovitarajia kama kwa nani, kwa Dodoma Jiji.
Yeah.
Vivyo hivyo mtakwenda kusiotarajia katika Azam.
Unahisi Mwamnyeto atakosea tena kama alivyofanya makosa siku hii ya leo?
Hakuna cha makosa hayo. Hakuna cha makosa hayo. Azam ina uwezo wa acceleration zile pass.
Lakini mara nyingi Azam tunamuona akikutana na Young Africans anakuwa unyonge kama kama mbwa akakutana na chatu.
Ulimi ndala. Si tayari. Si tayari. Si tayari wachezaji wenyewe hawana motivated.
Eh?
Ile motivated ya wachezaji hawana. Kinachotakiwa ni nini? Sasa coach kama coach ashaona tayari weakness. Unajua kwamba tuseme coach wa Yanga ni vigumu kwamba wale wachezaji kwa pia kama mwanzo. Licha kama anajua kwamba mchezaji fulani ni mzuri, mchezaji fulani ni mzuri.
Yeah.
Sawa, ile fitting match ya mchezaji by mchezaji, kwamba ile enjoyment yao hawa wachezaji wamezoeana vipi, wameungana vipi katika hii timu.
Kwamba unaweza ukasema leo ni mfumo tofauti ambao aliotumia kocha Amorim tofauti na mfumo ule wa zamani ambao aliozoeka wa kocha Pedro.
Yes. Yes.
Ndio umesababishia leo kuwepo na majanga hayo.
Yes. Yes, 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 yes.
Na baadhi tumeona kwa mfano kama ile counter iliyopigwa mpaka Masalanga ameshindwa kuidaka. Je, unahisi makosa ni ya Masalanga? Unaweza ukalaumu kocha pale kwa sababu beki naye alikuwa karibu na Hussein Shentembo, alikuwa anaweza kumzuia kupiga tackling moja kali ili mpira usiende mbali.
Mimi nikwambia kitu kwamba ubora wa goalkeeping, ubora wa goalkeeping ni backline.
Yeah. Yeah, of course, of course.
Sawa, kuanzia namba 2, namba 4, namba 5 na namba 3.
Of course.
Hiyo backline ikiwa iko vizuri, kwamba goalkeeping anaonekana ni bora zaidi. Kama backline inakatika, goalkeeping hata ukawa bora vipi, si kitu, sio kitu.
Sawa sawa. Yeah. Huwezi toboa.
Ni clean sheet kwako, yaani utaisikia tu masikioni.
Manake clean sheet za goalkeepers zinaanza kutengenezwa na beka, mabeki wote.
Na mabeki backline zote zile, si umenielewa?
Backline zote, yeah. Yeah.
Sasa ile backline ya Yanga imekatika mazima. Backline ya Yanga yote ilipanda.
Ilipanda yote juu.
Backline ya Yanga imekwenda kushambulia.
Inaonyesha kama walikuwa na pressure kwa sababu tayari walikuwa wameshafungwa magoli mawili.
Yeah.
Ilikuwa inawalazimu wote wapande juu ili wapate magoli.
Yes. Yes. Na mimi nilichokipenda momentum ya Yanga. Yanga ina momentum ile kwamba spirit yao kwamba wao ni forcing attack.
Yeah. Yes, yes.
Attack forcing yao iko very high potential.
Sana sana sana.
Sio, umenielewa?
Sana.
Sasa ile ndio inawamotivate hata kwamba huyu mchezaji aliye mdogo inamuamsha. Boosting power yake iko vipi? Boosting power yake ni nzito kidogo. Boosting power ni nzito kidogo. Bwana, hii ni Sechi Media One. Kama bado hujaungana na sisi, embu hapo chini ya video kuna neno lililoandikwa subscribe ili uwe mwana.